Amen. Namkaribisha ndugu mpendwa ambaye ni mwinjilisti Evangelist Jeremiah na atatunenea katika jina la Yesu. Karibu sana.
Haleluya, haleluya. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni jioni njema ambayo Mungu ameweza kutujalia na ili tukaweza na kuwanenea tena yale neno yake Mwokozi Yesu Kristo. Yawezekana siku ya leo huna lile nguvu za neno, lakini Mungu ataweza kukujaza wakati ambapo utakaposikia lile neno ambalo limetoka kinywani chake Mungu aliye mkuu zaidi. Kwa hivyo nawakaribisha sana na ili tusikie ujumbe wake Bwana Yesu. Ni kwa sababu wakati Yesu alipokuwa mji wa Galilaya, ukisoma katika Marko 1 mstari wa 15, yeye akasema ya kwamba tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hivyo ndivyo Yesu alianzia, ni kwa sababu ule mji wa Galilaya, hapo ndipo Yesu alifika wakati alipotoka kule mlimani. Kwa hivyo lengo letu hapa duniani ni kwamba kujitayarisha katika ule ufalme ambao ni ufalme hautaisha milele, ambao Yesu Kristo alisema ni ufalme ambao unaokuja hivi upesi, wakati ambapo mambo za dunia zitaisha. Kwa hivyo nataka tuyasikie vile mbingu inavyosema, ni kwa sababu yawezekana umesikia venye dunia inavyosema kutoka asubuhi. Umesoma gazeti, umeweza kusikia televisheni na hata redio, lakini sikiza ya mbinguni jinsi Mungu anavyokunenea, na utaweza kubarikiwa na yule mfalme wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Nataka niombe na ili nianze neno, ili tuwe pamoja nawe hadi wakati tumeanzia hadi tumalizie, na utaelewa kitu na utajua mengi ambayo hautakuwa haujaijua siku ya leo. Nataka tuombe kwa jina lake takatifu Yesu Kristo. Baba mtakatifu wa mbinguni Jehova, ninakushukuru Bwana na ninakuinua. Asante Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye umetuleta mahali hapa Bwana. Mighty Father, ninasalimisha hawa wana wako wote mikononi mwako Bwana. Jinsi ulivyotutuma Bwana, wacha mapenzi yako itimie katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu Baba wa mbinguni, ninaomba ukanitumie na ili ninenee wana wako Baba, walio wako Jehova, wacha isikie sauti yako Yesu Kristo, wacha wafungue fahamu zao na hata masikio, na ili wakusikie my Father, katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father Jehova, ninakemea roho yote ambayo iliyo kinyume na neno lako, kila roho chafu, roho za wachawi na waganga, roho zote za kuzimu Baba, ninazikamata na kuzishusha chini ya mamlaka yako Yesu Kristo, na ninakiri damu yako Yesu Kristo ikatawala na Roho wako Mtakatifu pamoja na nguvu za mbinguni, ili Mungu wa mbinguni ukawafungue mateka na ukawaashiria huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako na kibali chako Bwana Yesu, wabariki watakaposikia neno na ili waone nguvu zako na uwezo wako Bwana Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, pokea utukufu na heshima kwa maana ni zako, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen, amen. Haleluya. Ya kwamba neno la Mungu, watu wa Mungu, ni neno lenye uhai, ni neno ambalo litakujaza, ni neno ambalo litaweza kukufunza njia ile ya Mwokozi Yesu Kristo. Ni kwa maana wakati Yesu anapotumana mji huu, Yesu ameona kondoo wake, Yesu amewapata. Ni kwa sababu neno la Mungu haliwezi likagonga mawe. Kunaye kondoo ambaye anayeitwa na Yesu mahali hapa. Kunaye kondoo ambaye Yesu Kristo anataka amke. Ni kwa sababu watu wa Mungu tumekosa na kuyafahamu yale mambo inayoendelea. Wakati unaposikia neno la Yesu Kristo baada ya siku kwa siku, Unaona ya kwamba kila neno linatimia, na wakati neno linatimia, yale Yesu yote aliyoyasema yatatimia. Ndugu yangu, dada yangu, inakuja kutimia. Na kwa sababu Yesu aliahidi na akasema, hii ulimwengu ambayo Mungu aliumba, akasema na iwe mbingu na iwe dunia, na kuwe na wanyama, kuwe na wanadamu, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hivyo ndivyo neno alivyosema ya kwamba ataichukua ulimwengu na iamalize, na mwanadamu aondolewe duniani na apate kuishi milele. Je, ewe mtu wa Mungu, ni mahali pagani ambapo umejitayarishia? Ni njia gani ambayo umepitia? Umejiamulia gani? Ni kwa sababu kila mwanadamu ni lazima atafika mahali uzima wake utakuwa. Ila iwe mahali pale kuangamia, ni kwa sababu kuangamia mwanadamu aliyekuja duniani, nafsi yake ama uhai wake hautaisha milele. Lakini kila mwanadamu ataenda nyumbani kwake. Kila mwanadamu ataingia mahali alipoendea. Atafika nyumbani kwao, mahali ambapo aliyejichagulia baba yake. Yawezekana siku ya leo, mpendo wa Siloam, umejichagulia njia raha, umejichagulia njia shetani, lakini baba yako ametayarishiwa mahali ataangamiziwa na Mungu. Nilako jichunguze. Nataka tuingie katika maandiko moja kwa moja, mpendo wa Siloam, na ili tusikie venye Yesu Kristo anavyosema jioni ya leo, na ili tuwe na fahamu na tuendelee vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nisome katika Petro, First Peter chapter 4 verse 7, venye neno la Mungu linasema. Petro wa kwanza mstari wa 7. Mungu anasema hivi, Petro wa kwanza mstari wa 4 hapo 7, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema jioni ya leo, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili. Sikiza mpendo wa Siloam, Mungu anasema mwisho wa kila jambo umekaribia. Mwisho wako umekaribia. Mwisho wa dunia hii ambayo tunayoona ikiwa mzuri imekaribia. Mwisho wa kila jambo Mungu anasema umekaribia, na ndiposa Mungu anasema iweni na akili, kwa sababu Mungu anasema mwanadamu awe na akili ili ajue fahamu za Mungu, ili ajue majira ya Mungu, ili ajue jinsi Mungu anavyotaka na ili atembee katika njia zake. Kuwa na akili ni kufanya njia zako ziwe kamili na Yesu Kristo. Mtu ambaye aliye na akili ni mtu ambaye aliye na hekima ya kuishi njia za Mungu. Ni mtu ambaye anayejua majira yake ya kunyakuliwa na Muumba wake. Ni mtu anayejua jinsi Mungu anayetaka na maisha yake aamuke na atende mapenzi yake Yesu Kristo. Lakini sisi tumekuwa watu wasio na fahamu, tumekuwa watu wasiomsikiza Bwana Yesu. Wakati unapoona ya kwamba ulimwengu inaendelea kuzama katika dhambi, giza inaendelea kuwa nchi baada ya nchi, jua ya kwamba ni kikomo inafika, ni mahali ya mwisho inaelekea. Wakati unapoona neno la Mungu linatimia, ni kusema mwisho wote umekaribia. Ni kusema wewe mwanadamu ambaye unayejiona ukiwa mzuri, mwisho wako umekaribia.
Nasi tuwe watu ambao Mungu anasema watu walio na akili, watu wanaojua nyakati, watu wanaojua majira, watu wanaojua na kuchangamuka na kusimama na njia za Mungu. Siku ya leo, wapendwa wa Mungu, tulianzia kusikia mambo ya kwamba dunia mambo inaanzia ng'ambo, inazunguka inazunguka, lakini ni mambo ambayo itatimia dunia mzima. Ulimwengu umerudi mahali pale Sodoma ilikuwa. Ulimwengu umerudi mahali kizazi cha Nuhu kilikuwa. Ni kwa sababu yako mzee, ni kwa sababu yako mama, kwa sababu umetumikia njia zingine, wengine wamekuwa waabudu wa shetani, na ndiposa unaona hata wachawi wamefanyika kuwa miungu yenu. Waganga katika Nairobi wamekuwa katika miungu yenu. Ni kwa sababu nini? Watu wamekosa na kuwafahamu yule aliyewaleta dunia, yule aliyekufa msalabani, yule anayesema ataimaliza. Usherati na kila anasa katika ulimwengu. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu mwanadamu amesahau kuja dunia muda mchache na ataondoka. Hapa hakuna umilele, dunia hakuna umilele. Ni kwa sababu umilele uko mikononi mwake Yesu, umilele ambao hautaisha. Dunia hakuna umilele, wapendwa wa Mungu. Na ndiposa Mungu anasema kila kitu kitakoma, kila kitu kitafika mwisho hapa ulimwengu. Utajiri utafika mwisho, umaskini utafika mwisho, raha za usherati zitafika mwisho, raha za pombe zitafika mwisho, raha za bangi zitafika mwisho, raha za madawa ya kulevya zitafika mwisho, raha za ukahaba zitafika mwisho, raha za anasa, mipango ya kando zinakuja kufika mwisho. Kila kitu tunaona, wapendwa wa Siloam, ya kwamba Mungu ameitayarisha na mwisho wake unafika. Je, wewe fahamu zako zimeamuka na kujua mahali utakapoenda baada ya wewe kuondoa dunia hii? Utaenda wapi? Utaenda wapi? Ni kwa sababu mpendo wa Mungu, ikiwa wewe njia zako sio mzuri na Yesu, kuna moto ambao umetayarishiwa. Kuna moto ambao wewe mwasherati, wewe kama mzee hauvumilii na bibi yako, unataka kutangatanga, unasema ya kwamba mimi nitajitafutia kachungwa na nitakaa na yeye. Ulikuja Nairobi ukaacha mke wako wala ukaacha mume wako, lakini kwa sababu ulifika mji wa Githurai, mji ambao uko na anasa, ukajua acha nifanye mipango ya kando. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu, hiyo ni dhambi. Ni kwa sababu utahukumiwa na Mungu anatazama, anaona chenye unayofanya kwa siri. Hiyo mipango ya kando, Mungu anakona kitabu ya rekodi mbinguni, anajua maana yake ni uasherati ulio nao, na ndiposa Yesu jioni ya leo anasema toka katika hiyo mipango ya kando, toka katika hiyo mipango ya kando, toka katika hiyo uasherati. Ni kwa sababu utahukumiwa, utahukumiwa. Na mahali pale kwa hukumu hakutakuwa baba yako, mahali kwa hukumu hakutakuwa mama yako, kwa hukumu hakutakuwa mke wako, mume wako hatakuwa mahali pale. Utahukumiwa matendo yako, vile jinsi unavyotenda. Ikiwa uliamua kufuata sanamu ambazo hazineni, ambazo hazisikii, utahukumiwa. Kwa nini watu wa Mungu tusiwe na akili? Mtu anaabudu kitu ambacho kimekufa, kitu miungu ambayo haina masikio, miungu ambayo haina macho, unaiabudu na kuifanya Mungu wako. Wewe uko na macho, Wewe uko na masikio, uko na miguu, lakini unamwabudu Mungu ambaye amekufa, Mungu ambaye hana masikio, Mungu ambaye hana macho, Mungu ambaye hana fahamu. Unamfanya kuwa Mungu wako. Kwa nini watu wa Mungu tusiamuke na kujua ya kwamba Yesu Kristo ako hai? Yesu Kristo ni roho. Hatupaswi kuabudu miungu mingine ipasavyo yoyote ambayo ni sanamu. Mwingine amefanya pesa kuwa Mungu wake, kwa sababu ulipata pesa ukaona ulifika dunia, ulifika ulimwengu, ukaona ya kwamba umefika ni kwa sababu ulipata kuona pesa, benki yako imejaa, mfuko wako umejaa, ukiingia kwa nyumba umetoshea. Lakini ndugu yangu, dada yangu, ndugu yangu, dada yangu, sikiza vizuri sana, hiyo ni ya dunia, haina amani na haina raha. Ukafanya pesa kuwa Mungu wako, na ndiposa Mungu atahukumu. Ni kwa sababu ulikosa fahamu ya Mungu, ukaifanya mali yako kuwa Mungu wako, utahukumiwa. Wewe uliyefanya waganga na wachawi Mungu wako, utahukumiwa. Hey, unasema ya kwamba siwezi endelea, nataka nijue ploti yangu. Yule mtu ambaye anayeniendea, unakosa kufahamu kumkimbilia Bwana Yesu, unaenda kwa wachawi na waganga waliojaza vibandiko katika vikingi vya stima ambazo munaondoa imani yako, unaweka imani yako kwa wachawi na waganga. Githurai ni wengi sana, na ndiposa unapata kuona ya kwamba wachawi na waganga ni kwa sababu wameangalia wakaona wanadamu wameondoa imani yao kwake Bwana Yesu, wakawaletea namba za uchawi. Ukitaka kuwa na mume mwema kwa mchawi, ukitaka kuwa na biashara mzuri kwa wachawi na waganga, ukitaka kujua nani anakukuraga kwa wachawi na waganga. Tubu dhambi zako, uchawi na uganga utakupeleka mahali ambapo utateseka milele na milele. Yesu ni zaidi ya wachawi, Yesu ni zaidi ya waganga, Yesu ni zaidi ya hao unaokimbilia. Na ndiposa Mungu anatazama, anaona kwa sababu wanadamu wameondoa imani zao kwa yule Yesu aliye hai na kuweka imani yako kwa miungu ambayo imekufa, hukumu inakulalia, hukumu inakulalia. Watu wa Mungu, kwa nini tusiwe na akili? Tuamshe akili zetu, tuwe watu walio na hekima, tuondokee miungu, tuondokee miungu ya milimani, tuondokee miungu ya sanamu, tuondokee miungu yote ambao ni miungu ya dunia hii, na ili tumfurahishe Mwokozi Bwana Yesu, ili tufurahie jinsi Mungu anavyosema. Vijana mko katika boyfriend na girlfriend. Ngono za watu wasioana ni ngono ambazo ni mbaya mbele za Yesu, na utahukumiwa kwa sababu ngono ni ya watu wawili walioana. Wewe unayesema mimi ni single father, lakini wewe ni single father Sunday, Monday wewe uko na mke hadi Saturday. Wewe ni mama single mother, lakini siku sita wewe ni single mother. Ikifika siku ya saba, wewe siku sita uko na mume, lakini siku ya saba unaenda kanisani, unainua mkono na kusema mimi ni single mother. Hukumu iko juu yako. Mungu hauwezi ukamdanganya, utadanganya wanadamu, lakini Mungu anatazama na anaona ya kwamba uasherati uko juu yako. Ni wakati wa kuamka, wapendwa wa Githurai, watu wale ambao walio na tamani ya kufika mbinguni, ni wakati wa kuamka. Ni wakati ambapo Mungu anataka uamke, uondokee ghadhabu ya Mungu, uondokee ghadhabu ya Mungu iliyo kali.
Ikiwa deni yako uko na hivyo, iondoe. Ikiwa deni yako ni ulevi, iondoe. Ikiwa deni yako ni fitina, mahali uko kwa plot, uko kazini, lakini wewe ndiye unayejua kupiganisha ndugu na ndugu. Mambo ya fitina itafanya uhukumiwe na uelekezwe jehanamu, uelekezwe mahali ambapo utateseka. Ni kwa sababu vita na fitina ambazo unazofanya, unafanya huyu ndugu apigane na huyu, ni kwa sababu ya vita na fitina yako. Geuza mwenendo, geuza njia zako, geuza tabia yako, ni kwa sababu imemfikia Mungu mbinguni. Geuza njia zako zisiwe baya, ni kwa sababu utahukumiwa. Utahukumiwa jinsi unavyotembea katika dunia hii, jinsi utakavyoendelea utahukumiwa. Kutembea kwako, jinsi unavyotembea, ikiwa ni kiburi, utahukumiwa. Haleluya. Nataka nisome katika Luka ili tusikie neno hapa ambalo ndugu yangu, dada yangu, litakuelekeza. Luke 16 verse 19. Kitabu cha Luke 16 verse 19. Neno la Mungu linasema hivi. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, na alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akisema, ewe baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole cha majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Haleluya! Hapa ni watu wawili, ya kwamba palikuwa na tajiri mmoja na kulikuwa na maskini ambaye ni Lazaro. Hawa watu wawili, tajiri alikuwa tajiri, lakini alikula kwa anasa. Maskini alikuwa maskini, alikuwa anakula makombo ya mabaki ya chakula. Ikafika siku moja, tajiri akakufa na maskini akakufa, na mahali pale kila mtu akaingia mahali alipojichagulia, kwa sababu tajiri alikula kwa anasa akajikuta kuzimu, naye maskini akachukuliwa na malaika wa Mungu hadi kifuani chake Ibrahimu. Hapa watu wa Siloam, wao watu wawili walikuwa dunia hii. Tajiri wa Lazaro alikuwa dunia hii, Lazaro alikuwa dunia hii, lakini kila mtu alipelekwa mahali alipojitafutia, kwa sababu tajiri hakumtafuta Mungu, njia zake zilikuwa baya, alikula kwa anasa, akatembea bila kuuliza njia zake Mungu. Tajiri wakati alipokufa akaingia kuzimu. Kule kuzimu kulikuwa na mateso, kule kuzimu kulikuwa na moto, kule kuzimu kulikuwa na mateso mengi.
Kwa sababu ya hiyo, yule maskini ambaye aliyekula kwa umaskini, ambaye hakuwa mtu wa kujulikana, kwa sababu njia zake alimtafuta Yesu, njia zake akatembea na jinsi zinavyomfurahisha Mungu, yeye wakati wa kufa kwake akaingia mbinguni. Nataka uchukue hili, ni kwa sababu tajiri wa Lazaro hakuingia jehanamu kwa utajiri. Sio utajiri uliomfanya tajiri wa Lazaro akaingia jehanamu, ni kwa sababu njia zake hazikuwa mzuri na Mungu, matendo yake ilikuwa mabaya, hakuweza kutafuta mawazo yake kwa Mungu, hakuweza kutubu dhambi zake, hakuweza kumsikiza Mungu, akakula kwa anasa, akatembea kwa anasa, mwisho akajikuta amekufa. Ni lako wewe ujisome na tajiri na Lazaro. Siku ya leo unakula kwa anasa, siku ya leo unakula kwa dhambi, lakini nataka kukuambia usipotubu utajikuta kama tajiri wa Lazaro. Wakati wa kufa kwako, wakati utakapoondoka dunia hii, ujikute kuzimu, ujikute kwa mateso, ujikute kwa kuhangaika na kusaga meno. Ni wakati wako mpendwa, ni wakati wako mama, ni wakati wako mzee, ni wakati wako kijana, uondoke katika anasa. Ni anasa gani ambayo imekufunga? Achana nayo, ni kwa sababu hii dunia iko na muda mchache. Hii ulimwengu uko na muda mchache. Hiyo muda mchache itakupeleka wapi wakati ambapo hautamtafuta Yesu? Ikiwa unajulikana wewe ndiye mtu mzuri, unajipiga kifua vile unavyojua kufanya dhambi, unajipiga kifua vile unavyojua kudanganya wamama wenyewe, unajipiga kifua vile unavyojua kutafuta pesa kwa ufisadi. Wewe unajua vizuri kutafuta pesa kwa wizi, utahukumiwa na jehanamu, utateseka. Matendo yako ndio Mungu anasema, ikiwa unataka kufika mbinguni ni lazima matendo yako yaambatane kulingana na jinsi yule mtu Lazaro alivyotembea. Hakutazama umaskini wake, hakutazama vile jinsi vidonda vilikuwa vinauma. Yeye alifocus na Yesu, akafocus na Mungu, njia zake zikawa sawa, na ndiposa mwisho wake akaelekea mbinguni. Matendo yako wewe kama mwanadamu ni matendo Mungu anasema yawe masafi. Usiwe mtu wa kusema Mungu anaangalia roho, lakini matendo yako ni ya dhambi. Uko kanisani lakini wewe ndiye unayejua usherati sana. Uko kanisani lakini wewe matendo ya masengenyo wewe ndiye namba moja, wivu wewe ndiye namba moja, lakini unasema niko kanisani. Kanisa wataweza kuwa uko kanisani lakini matendo yako haiambatani na njia za Yesu. Na ndiposa Yesu anataka sisi tuingie kwa neno, tusiwe watu ambao wako kanisani lakini matendo yetu ni mabaya. Jinsi tunavyotembea ni njia mbaya, jinsi tunavyoongea ni matendo machafu. Ulimi wako unautumia kwa uongo, unatumia ulimi wako kwa masengenyo, unatumia ulimi wako kwa fitina, unatumia ulimi wako kuua. Geuza mwenendo wako, geuza njia zako, geuza tabia yako, usiwe wa kumalizia jehanamu. Usiwe mtu ambaye ataangamizwa na maisha yako, umilele wako uangamizwe milele na milele. Ikiwa wewe ndiye unayejulikana kuwa wewe ndiye muuaji, toka kwa uaji, Wengine wanaua kwa mdomo, wengine wanaua kwa jinsi ya kuua, mwingine anaua kwa abortion. Wamama, unafanya abortion, ukipata mimba unaitoa, ukipata ingine unaitoa. Hiyo ni uaji, na neno la Mungu linasema usiue, usiue. Na ya kwamba wakati umefanya abortion, umefanya dhambi ya kuua, umemwaga damu ya mtu innocent, umemharibia maisha yake, utahukumiwa. Abortion ni dhambi mbele za Yesu. Hata kama utaentertainiwa huko kanisani, una dhambi, lakini unaambiwa kuja na tithe kubwa, kuja na offering kubwa, lakini matendo yako bado unazaa, unafanya abortion, mimba ikiingia unaitoa, lakini kanisani unaambiwa toa tithe kubwa. Hiyo tithe utaingia nayo jehanamu. Mungu hakuli pesa mbinguni. Ni lako ubadilishe njia zako. Waweza kumhonga mchungaji, waweza kumhonga nabii, lakini hautamuhonga Mungu. Wewe badilisha mwenendo wako, badilisha njia zako na hiyo matendo yako, kwa sababu utahukumiwa. Na ndiposa uovu hata umejaa kanisani ni kwa sababu sisi tumekuwa watu wasio na fahamu. Kama huyu tajiri wa Lazaro, tunaingia jehanamu baada ya siku baada ya siku. Mtu anakufa akiwa kanisani, badala aingie mbinguni anaingia jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu matendo yake ilikuwa mabaya, mwenendo wake ulikuwa mbaya, njia zake na mitindo yake ilikuwa mbaya. Juu ulikuwa unaonekana ukiwa sawa, lakini ndani yako ni kama Yesu alisema, nje yenu mnakaa kama makaburi, kaburi lililopakwa choka juu, lakini ndani yenu ni mifupa. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Ni kwa sababu waweza onekana ukiwa mzuri juu, wewe ni mpole, ukiwa juu unatembea, lakini ndani yako iwe chafu, ndani yako kuwe kama mchawi, ndani yako wewe ndiye mchawi, wewe ndiye unaenda mlimani unaombea wengine wakufe, back to sender, unaombea mwingine akufe, unasema na wakufe, mchawi wa kiroho. Ni lako ujue, ni kwa sababu nguo ya nje na nguo ya ndani ni lazima uwe msafi. Ni lazima njia zako ziambatane, mwenendo wako uwe mzuri, tabia yako iwe mzuri, ikiwa unatayarisha kuingia mahali pako patakatifu ambapo ni mbinguni, mahali Yesu atakapoishi milele na milele. Haleluya! Kule kuzimu tajiri akaona hakukuwa na maji. Kule kuzimu alikuwa naomba tone la moja, ile tone la moja hailiwezi likaweza kukufanya kiu yako ishe. Aliomba tone moja la maji. Ni kwa sababu kuzimu ni moto, kuzimu ni kuteseka, kuzimu ni kuhangaika, kuzimu ni kusaga meno. Na ndiposa Yesu akaona ya kwamba kule mwanadamu asiye hawezi kuishi, na ndiposa jehanamu ilikuwa imefanyiwa shetani na malaika wake, na ni kwa sababu ya mwanadamu kukosa kuishi na njia za Yesu, kuye kukura kwa nasa yeye atatupwa mahali pale. Njia zako ziko vipi na Yesu? Wakati unapotembea unamsifu Yesu ama ni shetani? Kuvalia kwako kuna msifu Yesu ama ni ukahaba? Wanawake, kuvalia kwako ni ukahaba ama unamsifu Yesu ama unamsifu shetani? Ni kwa sababu hata tumefanya watoto walaaniwe. Wakati ambapo mwanamke unafunua mapaja yako, uko kanisani unafunua mapaja yako na unasema ya kwamba Mungu anaangalia roho, lakini mwili wako umeufunua. Unafanya mtoto mdogo angalie mahali alipotokea, mambo najisi, mambo ambayo ni mabaya unayofanya. Wakati mmoja mtoto wa Nuhu akatazama uchi wa baba yake, Na mara hiyo huyo mtoto alilaaniwa. Kwa nini mnafanya watoto wenu walaaniwe? Kwa nini mnafanya mambo chukizo? Kwa sababu ya mwili wako na uasherati wako unaangusha mwingine. Tubu dhambi zako, badilisha njia zako, badilisha mwenendo wako, badilisha tabia yako. Ni kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Kabla haujamalizia kule kuzimu. Ni lako mpendwa wa Githurai, wewe ambaye uliye na akili, we Mungu anayesema uinue akili yako, ujue fahamu, usiwe mtu ambaye amepitwa na wanyama, usiwe mtu ambaye anayefanya maovu. Na ndiposa unaona ya kwamba wanadamu wanafurahia wakati ambapo wanapopitisha mambo yasiyomfurahisha Mungu. Juzi wakati ambapo mlisema my dress my choice na ikapitishwa, sasa imekuja homosexual na inapitishwa. Ni kwa sababu tunasema tunachagua wanasiasa wanaosema tunamjua Yesu, lakini ni uongo ulio ndani yao. Mtu anasema mimi ni Mkristiano, lakini ndani yake anaabudu shetani. Ni kwa sababu hatuwezi sema uongozi wetu ni wa Yesu, lakini matendo ni ya Kisodoma. Hakuwezekani. Sisi tunarukaruka tukisema ya kwamba ye wanasiasa wetu ni Wakristiano, lakini mambo ya homosexual kwa nini imepitishwa? Inapitishwa bunge, inapitishwa kwa wanasheria, inapitishwa State House, na tunasema tunachagua wanasiasa walio Christian. Ni uongo, uongo, uongo mtupu wake mwovu shetani. Ni kwa sababu yule malaika wa nuru yule malaika wa giza anadanganya kuwa malaika wa nuru, na ndiposa Kenya imeharibika. Ni kwa sababu uongo na uasherati, uovu umewajaa. Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuondokea. Usishangamane na watu ambao wanaosema tunamjua Yesu, lakini mienendo yao ni mibaya, matendo yao ni mabaya, kuongea kwao ni kuchafu, damu yao ni chafu, jinsi ya kutembea ni jinsi ya baya, ni matendo maovu, haiwezi mfurahisha Mwokozi Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu anasema tutoke. Sikiza, nataka nisome katika Revelation. Revelation, na ili ujue ya kwamba jinsi Mungu hajafurahishwa, jinsi Mungu hajafurahia, jinsi Mungu anaangalia, anaona matendo yako ni mabaya, na anasema ya kwamba ugeuze hiyo mwenendo wako, ugeuze hiyo tabia yako, ugeuze hiyo njia yako, usiweze kuhukumiwa. Usiwe mtu ambaye anayeinua mkono wakati wa baraka. Unasema ya kwamba unataka baraka, lakini hautaki mwenye kubariki. Wewe unasema ya kwamba nataka kubarikiwa, nataka gari kubwa, nataka shamba kubwa, nataka mambo makubwa, lakini simtaki anayebariki. Utabarikiwaje? Utabarikiwaje wakati umepindua uso wako kwa yule anayebariki? Utaweza kuonaje amani wakati umemwacha mwenye amani? Yesu Kristo yeye ndiye Bwana wa amani. The Prince of Peace ni Yesu Kristo. Lakini wakati umekataa na kujiingiza katika matendo mabaya, utaweza kuhukumiwa. Ni kwa sababu hautapata mema, hautapata amani, hautapata raha. Raha iko ndani ya Yesu. Sikiza Revelation chapter 18, ili nije nimalizie na ili nije tuendelee na neno. Ni kwa sababu wanadamu tumeweza kuwa roho zetu ni kavu. Ni kwa sababu wakati tuliachana na njia za Yesu, tukaangalia matendo yetu, tukajiashiria kwa dunia, tukakosa kutafuta fahamu kwa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tuliweza kuharibiwa na mwovu shetani.
Revelation 18. Sikiza venye Mungu anavyosema. Kisha nikasikia sauti nyingine. Revelation 18 verse 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu ameyakumbuka. Mungu ameyakumbuka maovu yake. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Ati kisha nikasikia sauti, tokeni kwake. Sikiza, ikisema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Hiyo inasema juu ya Babeli. Babeli ni kwa sababu watu wamekunywa mvinyo wa Babeli ambaye ameanguka, na ndiposa sisi tunakunywishwa usherati wa Amerika, homosexual wa Amerika, mji ulio mkuu ambao Mungu anasema Babeli mji mkuu umeanguka. Uasherati uko Kenya, kutembea kikahaba, hujui kanisani ni disco ama ni kahaba ama ni Koinange. Hakuna difference ya kanisa na Koinange. Kwa nini? Kwa sababu mvinyo wa yule kahaba mkuu uko ndani ya kanisa, uasherati uko ndani ya kanisa, ufisadi uko ndani ya kanisa, unabii wa uongo uko ndani ya kanisa, uovu uko ndani ya kanisa. Yesu anasema tokeni kwake, nyinyi watoto wa Mungu, nyinyi watu wa Mungu, tokeni kwake, tokeni kwa usherati wake, tokeni ukahaba wake, tokeni kwa wizi, mvinyo wa pombe zake, tokeni. Ikiwa thamani lako ni kuelekea na kuingia mbinguni, tokeni kwa dhambi. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema, hivyo ndivyo anavyosema. Kwa nini watu wa Mungu tumejiingiza katika mambo mabaya? Kwa nini tumejiingiza katika mambo mabaya? Ni kwa sababu tumekosa kuzuilia miili yetu. Mwili ukikwambia usherati unaupatia, mwili ukikwambia pombe unaipatia. Tubu dhambi zako, tubu njia zako. Simama ikiwa wewe ni wa mume mmoja, simama mtu wa mume mmoja, wacha kutapatapa upate wanaume wengi. Unasema watoto tutawalea watoto na nini? Watoto ukiwalea na usherati, ukiwalea na pesa za ukahaba, ni hukumu na laana unawekea watoto wako, ni hukumu unajiwekea. Ni kwa sababu Mungu anajua uko na watoto, Mungu anajua uko na watoto, uko na vizazi na anazijua watoto wako, lakini baada ya wewe umkimbilie Yesu, unakimbilia unasema nitajitaga reri, nitaenda Koinange, nitaingia klabu, kuzimu. Unaenda kutafuta watoto kuzimu ili wapate chakula. Tubu dhambi zako, tubu mwenendo wako. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema, njia zako ziwe safi, mwenendo wako uwe msafi, kuongea kwako kuwe kusafi, kutembea kwako kuwe kusafi. Mwili usio wako ni roho, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wacha kuinajisi kama mama. Chenye umekanywa umekanywa. Mungu hakukukanya kwa uchache, kile amekukanya amekukanya. Kile ikiwa amesema ya kwamba usijiongezee, kwa nini ya kwamba unywele wako ni brown? Kwa nini unywele wako ni blue? Na Mungu alikuumba ikiwa ya black. Geuza mwenendo. Yesu afurahii wakati unaharibu hekalu lake. Yesu afurahii wakati unapotembea kwa dhambi. Yesu afurahii wakati matendo yako ni mabaya. Geuza njia zako, geuza tabia yako, geuza mwenendo wako. Ikiwa wewe kama mama chenye umekanywa umekanywa, na Mungu atabadilika. Ni kwa sababu Psalms 89 verses 34 inasema ya kwamba agano Mungu aliyoagana, Mungu anasema sitaliharibu agano langu. Neno moja nilinena kwa utakatifu na sitamwambia Daudi uongo. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Yeye agano lake hatalivunja. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Ikiwa Mungu hajafurahishwa na dhambi, hajafurahishwa. Ikiwa alichoma Sodomu, bado wewe atakuhukumu. Ikiwa aliangamiza kizazi cha Nuhu kwa hizo dhambi na matendo unaofanya, hata utahukumiwa. Usipobadilisha mwenendo wako, usipobadilisha njia zako, usipobadilisha njia zako, utahukumiwa na kuelekezwa jehanamu. Ninaposikia, ninapotubu dhambi zako na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwa ubatizo wa bakuli, sio kwa ubatizo wa maji ya kikombe, ni ubatizo halisi wa Yesu Kristo. Tusidanganywe na shetani na mambo ya kishetani ambayo shetani ameleta ubatizo wake na neno lake la udanganyifu, na ndiposa watu wako kwa dhambi na hawajang'olewa dhambi. Ni kwa sababu watu hata hawajazaliwa mara ya pili. Unasema nimezaliwa mara ya pili, lakini haujabatizwa. Neno la Mungu linasema katika John 3:3 hadi 5 inasema hauwezi ingia ufalme wa mbinguni bila kuzaliwa kwa maji na Roho, na kama hujabatizwa kwa maji na Roho hauwezi ingia ufalme wa mbinguni. Usidanganywe na shetani. Soma neno John 3:3 hadi 5. Hauwezi ingia ufalme wa mbinguni.
Get the End Time Writings of Apostle Simon Gichinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gichinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gichinga on Play Store application.